Yo, mambo vipi? Mimi naitwa Lil CK Papi moto kabisa aka Yakuza. So siku ya leo nataka nikufahamishe kuhusiana na mwendelezo wa kesi ya P Diddy ama Puff Daddy. Sasa hii ni kesi ambayo inaendelea na bado ina changamoto nyingi sana. Tunafahamu amehukumiwa ama ametajwa kwamba ni mtu ambaye alikuwa akinyanyasa wanawake kingono, lakini pia mpaka wanaume. So ni kesi ambayo inachunguzwa na inaonekana ni nzito sana kama atabainika kwamba ana makosa. Though mpaka sasa hivi watu wametengeneza doubts nyingi na kusema kwamba kwa haya matukio P Diddy anahusika na hii kesi. Sasa moja kati ya watu ambao wamekuwa wakifurahia sana anguko la P Diddy ni 50 Cent. Tunafahamu walikuwa na beef huko nyuma, nadhani ile beef bado 50 Cent anayo moyoni, kwa hiyo bado anaonekana kama ana uadui na P Diddy. Sasa amekuja kuandika kupitia Insta story yake hii hapa baada ya kuposti picha ya Jay-Z ambaye yeye 50 Cent anaamini kwamba Jay-Z pia ana makesi kama aliyokuwa nayo P Diddy. Kwa hiyo kama watamshika P Diddy basi wasisahau kumshika Jay-Z. Amekuja kuandika hivi: "Jay in hibernation. He ain't coming outside till this shit with Puff blow over. No brunch, no lunch, no dinner. Lol, I'm all you got outside." Akiwa na maana kwamba Jay-Z amejificha sasa hivi na atakuja kuonekana mpaka hii issue ya P Diddy itapokuwa clear, yani itapokuwa imeisha. Na sasa hivi haendi kwenye mizunguko yake yoyote, haendi dinner, haendi lunch, lakini pia nyie sasa hivi mlie naye nje ni 50 Cent pekee, hawa wengine wamejificha, akiwa na maana kwamba Jay-Z pia ana same cases kama alizokuwa nazo Puff. So ni kitu ambacho bado kina utata mkubwa kweli. Jay-Z anaweza kawa atakuwa alikuwa akifanya haya mambo ambayo P Diddy alikuwa akifanya, yani kunyanyasa wanawake kingono, lakini pia huyo huyo P Diddy amekuja kujipa moyo siku mbili zilizopita baada ya kuweka kwenye Insta story yake kwamba time tells truth, yani akiwa na maana kwamba muda utasema ukweli. Anaamini kwamba haya yanayoendelea yote ni kama anasingiziwa, ama wale wote ambao wanatamani aanguke, basi siku muda utapokuja kufika mambo yote yakiwa clear, basi mtafahamu ni ukweli ama ni uongo. Niambie kwenye comment section, unadhani kwa hii kesi ya P Diddy kuna auheni ya huyu mshikaji kuweza kukaa clear? Kwa sababu tunaona everywhere kuna enemies ambao wanatamani jamaa anguke. Tunaona tokea mwanzo kwenye makampuni kuanza kuacha kufanya naye kazi, lakini pia tunasikia anauza hisa zake kwenye baadhi ya makampuni ambao anashare nao. Mambo ni mengi, lakini pia washikaji kama hawa kina 50 Cent wanatamani leo kesho jamaa afungwe, yawe mambo kama ya R. Kelly kwamba asiweze kuonekana tena kwenye game wala mtaani. Mimi naitwa Lil CK, niambie comment yako hapo chini. Thank you for your time, thank you for watching.